Kwa hiyo mna uhakika Zujat yuko chimbo la mjini?
Obviously, lazima utamkuta. Hey, karibu mteja. Nafikiri tutakuwa tumeshamalizana. Wacha tumhudumie mteja mwenye shida zake. Karibu tajiri.
Hebu subiri kwanza. We jamaa, hadi huku nako umekuja? Hebu samahani nyie dada, naomba niwaulize. Huyu amekuja huku anamtafuta nani?
Nyie mnatuchanganya. Wewe umekuja hapa unauliza unamtafuta nani? Yule naye alikuja hapa anauliza. Kwani hamjui kazi hapa?
Ndio maana nikaomba samahani, naomba kujua huyu anamtafuta nani hapa.
Anyways, Zujat.
Nilijua. Unaona? Yaani wewe jamaa sijui una kitu gani mwanangu. Hivi wewe wanawake wengine hawajui, huwaoni? Zujat wewe unamtakisha nini? Hujui kama yule Zujat ni mke wangu mimi? Yaani unafungasha safari kutoka huko ulikotoka mpaka hapa. Umeona kula haitoshi unakomtafuta kila siku. Leo hii unaanza kupita chocho tu chocho, do to do, chaka kwa chaka kumtafuta Zujat. Wewe mshikaji una nini mwanangu?
Mimi labda nikuulize brother. Wewe unajua Zujat alipo? Wewe ambaye unajifanya ni mwanaume ambaye unampenda, unajifanya ni mwanaume ambaye unamthamini, haujui Zujat alipo. Leo unakuja kuniuliza mimi kwa nini namtafuta? Ninamtafuta kwa sababu Zujat ni mwanamke ambaye anastahili kupewa heshima. Wewe unamtreat Zujat kana kwamba ni Big G ambaye umeitafuna na kutupa pembeni. Why? Zujat anastahili kupewa heshima, anastahili kupendwa, anastahili kuthaminiwa na ndicho anachotakiwa kupatiwa. Haya, unasema unampenda, yuko wapi Zujat? You don't know. You don't even know. Unakuja unanipigia pigia kelele hapa.
Nisikilize brother. Tazama jinsi unavyoongea. Yaani unajisikia kabisa unavyozungumza. Yaani kana kwamba wewe sasa ndio mwanaume wa Zujat. Yaani jitazame, unatamka kabisa wazi kana kwamba wewe ndio mwanaume wake. Eti ni kumjali, kumthamini. Wewe unajua thamani ya Zujat? Unajua kwa nini mimi nimeamua kuchukua maamuzi magumu na kumweka pale ndani? Mimi ndio naelewa thamani ya Zujat. Ndio maana leo hii niliamua kuchukua maamuzi magumu na kumtafutia sehemu ya kuishi, nikamweka ndani. Wewe kama ulikuwa unampenda Zujat, kwa nini usingemtafuta tangia mwanzo? Ukamtafutia sehemu ya kuishi akawa chini yako. Leo hii unaanza kumtafuta mwanamke wangu mimi, alafu unaniongelea shit kama hizo. Oya brother, nitakuumiza. Brother, tutaonana wabaya.
Laiti kama ungekuwa unajua Zujat anateseka kiasi gani kwa sababu ya kuwa tu na wewe, anapoteza muda wake kiasi gani kwa sababu ya kuwa tu na wewe, nadhani ungemwacha awe huru. Nadhani ungestick tu na mke wako. Kwa nini usistick kwenye ndoa yako ukawaacha wanawake wengine wakabaki na wanaume wengine? Zujat hastahili kuwa na wewe hata kidogo. Na kila dakika anayoipoteza katika maisha yake kuendelea kung'ang'ania kuwa na wewe, basi anazidi kujijengea kaburi lake yeye mwenyewe, na siwezi kuruhusu jambo kama hilo litokee.
Hey brothers, hili ni eneo letu la biashara. Tunaomba mliheshimu kama mnavyojiheshimu. Nafikiri mngetupisha.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika.
Labda tu nikwambie brother, Zujat nitamtafuta na nitampata. And once I get her, forget about her.
Akili ya moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita
Hivi mnamuelewa huyu jamaa jamani? Hebu samani, mmemwelekeza Zujat alipo?
Yupo chimbo la mjini.
Mna uhakika yuko chimbo la mjini?
Tumeshakwambia yupo chimbo la mjini. Kitu gani ambacho hujaelewa?
Yule anamwahi yule, yule anaenda kumfuata.
Wewe njoo tu basi.
Nimekupenda hivyo hivyo.
Odi. Odi.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante, samani dada. Nilikuwa namuulizia Selina kama yupo.
Wewe si shoga yake, inakuwaje hujui kama yupo au hayupo?
Mara mwisho mimi na Selina nilikuwa nampigia simu, naona simu zake hazitoi, hapatikani na message wala hajibu.
Huyo Selina hapa hayupo muda mrefu. Na sababu za kuondoka hapa ni kuwa mimi namfuatilia sana kwa sababu ya afya yake. Hataki kumeza dawa. Kwa hiyo ameamua kubeba mabegi yake na kwenda mkoani. Kwa sababu hapa kashachafua mara mtaloni, sijui anakutoka kabakwa, anakutwa sijui kafanya fanya nini. Alafu unahisi watakuwa shajua kinachomsumbua, ugonjwa unamsumbua. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuondoka aende akachafue na huko sehemu nyingine.
Sasa leo nilienda hospitali. Daktari akaniulizia Selina.
Maana hajamuona muda kweli kwenda kuchukua dawa na kashazoea kutuona wote. Nikasema basi ngoja niende kwao nikamuulizie, maana kila nikipiga simu zake hazipatikani.
Ndio hivyo nachokuelekeza ndio hicho. Selina hapa hayupo, yupo huko mkoani.
Sasa itakuwaje? Haya bana dada, acha tu mimi niende siku nyingine.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminio. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini?
Ah, mtu.
Nilikumisi.
Ah, mtu yo. Oya, nimekumisi kinyama mwanangu. Wewe unajua una roho yangu wewe. Oh, una mbingu yako mwanangu. Ah, si unajua mama mtu nini kazi kazi nyingi kukutafutia wewe ushibe nini yule. Hebu sogea kwanza mwanangu.
Chogo. Mshenzi wewe. Nilikuwa nakufuatia muda mrefu sana nyendo zako. Kumbe ndo unapokujaga hapa. Kwa hawa dada poa. Una kiti mamu wewe.
Oya mwanangu, unapenda kunizingua kinoma yani. Yaani si kwa nini bi mkubwa anapenda kunifuatilia kwenye anga zangu. Sasa mambo kuchunguzana ameanza lini? Na kwa nini uchunguza mimi mtoto wa kiume? Sema nakuelewa mwanangu, mwenyewe kuja kuchukua kambunda hapa. Poa, hii hapa ishi nayo.
Aisha, palipofikia sasa hivi nimechoka. Umeelewa mshenzi? Yaani sasa hivi baada ya kuleta mimba nyumbani utakuja kuleta maradhi nakwambia. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Huku unakoelekea siko mwanangu. Alafu sasa mama naomba nipe hela, sijui nikupe hela zangu mimi wewe. Si nitakuwa mjinga mimi wewe. Yaani ni bora nikatoe sadaka kwa watoto yatima kuliko kukupa wewe mshenzi mmoja wewe. Mpumbavu sio kuwa na akili wewe.
Ah, bi mkubwa, sema unalapu vizuri. Sema nini mwanangu? Mimi nikuja hapa kumchukua mchumba mama mtu, naona nimemiss, hem geuka kuone. Oya bi mkubwa, mzigo kama wewe unaweza kumuacha. Wewe mara mbili hadi zako wewe flat screen mwanangu, wewe mara mbili.
Kimya!
Baby bana, tuondoke. Tuende zetu ndani. Huyu mama ananikwaza.
Angalia huyu mama ananikwaza na msweta wako utafikiri kao na pumu saa hizi. Shenzi wewe.
Ah, mimi naelewa bi mkubwa, tunajua kabdo. Sema nini bi mkubwa? Malizia cheusi, mimi naenda au ni wazungu wanakuambia I'm coming soon, ni wait hapo nakuja.
Aisha!
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio.
Lucy. Lucy mwanangu. Karibu kae. Sasa
Yes, daddy.
kuna jambo tusha kuongea mwanzoni. Unakumbuka Penina?
Penina.
Nilimleta hapa nikakutambulisha, baadaye ukanipa za uso sana mwanangu na wewe. Haya, sasa nimeamua kufanya mabadiliko. Penina nime sign out kama ulivyoniambia, siendani naye. Sawa? Sasa huu unamuona hapa, unamwona huyu? Huyu ndio mama yako sasa. Kuanzia leo mheshimu sana.
Sawa baba.
Mke wangu, huyu ni mwanangu.
Nimemwona.
Anaitwa Lucy. Mheshimu kama unavyoniheshimu.
Sawa.
Nampenda sana mwanangu.
Mwanetu, nampenda pia.
Sawa. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa.
Mthamini kama unavyonithamini. Lucy, huyu mama yako kuanzia sasa atakachokitamka humu ndani, akisema leo tunakula ugali matembele, T. Akisema leo wali nyama, T. Mamlaka hayo nimempa kuanzia sasa. Sawa mwanangu? Huyu ni mimi, mimi ni huyu. Okay?
Sawa baba.
Soma. Na kusi kila siku. Mke wangu.
Yes baby.
Yupo chuo mwaka wa pili sasa.
Ah.
Yeah.
Sawa, usome mwanangu.
Haya, tushamalizana na wewe mama.
Baby.
Asante. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay.
We Cheusi. Haya kulikoni saizi unalia? Una matatizo gani?
Yaani Chimami wewe acha tu mwenzangu kilichonikuta.
Una nini sasa wewe unavolia na mimi nifanye nikae chini nilie au?
Yaani Chimami, amini usiamini. Mwenzio nimeenda kupima. Nimekutwa nina ukimwi.
Yaani mimi nakupigia nategemea saizi ushajiandaa, tunatoka hapa tunaondoka zetu kazini na kuja hapa na kukuta unalia. Alafu unalia kisa ukimwi. Kabisa? Cheusi. Mbona unanizalilisha? Yaani kwa nakuona mjanja kumbe mjinga kiasi hicho. Alafu ukimwi si kama vile mafua vile. Sikiliza. Huo ukimwi wewe sio wa kwanza kuupata kwenye dunia hii. Sawa eh? Amka tuondoke tukafanye kazi. Mida ya kazi.
Kwa Chimami wewe uogopi kabisa hili swala. Alafu kumbuka mimi familia ndio inanitegemea. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Mimi nitaishije Chimami?
Hey, wewe unavyohisi hapo ukikaa ukilia ndio ukimwi utaondoka. Utabaki pale pale. Amka tukapige kazi, ule ushibe, unywe dawa zako unenepe, uendelee na mwili wako tako tako. Dada kwanza upo na mshepu, unakaa hapo unalilia ukimwi. Ah, usinizalilishe. Nyanyuka tuondoke. Nyanyuka tuondoke.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili?
Dada, habari ya siku?
Kaka, maisha yamekuwa magumu. Yaani kila siku kukicha afadhali ya jana. Tunaweka magadi maisha yalainike, lakini wapi anazidi kukakamara. Nikasema hebu ngoja niende kwa kaka kwanza leo tukaonane. Ah, kaka mimi nimekuja ndugu yangu. Kaka mimi maisha yangu naweza nikasema sio magumu kwa upande labda wa kula au nini, hata kizazi changu kaka. Maana utakuja kusikia dada yako nimekufa ghafla kwa sababu ya kizazi changu. Aswa Aisha Chogo kawa msumbufu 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 kuanzia kwangu mpaka mtaani. Aisha sasa hivi kaka amekuwa mvuta bangi. Aisha muda wote anatembea na panga, anakaba. Aisha ni mkawa ni mtata, yani mwenyewe anajiita upande zuna upande skanka. Amani hakuna. Nikasema hata hebu ngoja niende kwa kaka kwanza akanisaidia hili. Aisha anajifanya yeye mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Aisha anatongoza wanawake anamletea nyumbani. Anasema mimi nataka kuoa.
Sawa dada, nimekuelewa vizuri sana, vizuri mno. Lakini dada yangu, kumbuka nyuma nilikuwa nakueleza sana kuhusiana na huyu mtoto. Dada, huyu mtoto haya mavazi unayomruhusu kuvaa yatakuja kuleta shida. Dada, haya makundi huyu mtoto unamwachia sana. Lakini dada unielewi, mwache tu mwanangu, namlea kisasa. Ndio kisasa ipo hivyo. So unaona sasa yameshaanza kugeuka tena.
Si unakumbuka na ile eneo aliloniachaga marehemu baba yao? Niliamua kuuza kakangu. Nikiangalia maisha magumu, nyumba yangu haieleweki. Nikasema kimfacho mtu ni chake. Sijaiba, sijakopa. Basi kweli mimi nimeuza. Lakini kabla sijakarabati nyumba, nilianza kwenda kuweka hela benki. Chitundu ya kwake, Aisha ya kwake. Lakini kaka ndo imekuwa kero. Aisha mpaka anajela mapanga nikate miguu kwa sababu ya ile hela.
Oho.
Mbaya zaidi anafuata mpaka yule alionunua ile saiti, anataka kwenda kubomoa ukuta. Mwenyewe amenifuata nyumbani zaidi ya mara mbili. Nilimwambia hapana, mpeleke polisi, kwa sababu asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Ukimwambia Aisha ukitaka hivyo olewa, nikupe hela, ananiletea wanawake mimi nikatoe mahali.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia Aisha huyu ndo atakuoa yeye mwenyewe? Eh? Niachie. Nitaongea naye dadangu.
Mimi nashukuru kwa hilo, lakini labda nataka nikuombe ombi moja, wakati anakuja naomba tu na wewe ujiandae, kwa sababu muda wote anapanga na kisu.
Unaona Duli, mimi nilikwambia kabisa kwamba namethibitisha kwa kweli nani Chuga na ukimwi, na mimi nikawa nakwambia tayari tushachukua noma.
Oh, twende tukapime, unalazimisha tukapime. Unaona sasa kilichotukuta. Chuga mwenyewe kabisa tumekutana naye kule kule hospitali na kadhibitisha toka kuchukua dawa. Sasa kiko wapi sasa? Si tayari majibu yanajidhihirisha.
Yaani umesikia Manyakenda, wewe tatizo lako una hofu kwa sababu wewe ni group A. Mimi group O hofu sina. Kwa hiyo nilienda ili nithibitishe tu kama ninao au sina, lakini dokta hakuja na majibu. Maana yake mimi ukimwi sina. Sijajua labda wewe. Kwa kitu cha kufanya, tule mitungi, tulewe, stress zote kichwani zinaisha. Mpaka na ukimwi wenyewe wote unaisha.
Yaani Duli, mimi moyo wangu muda wote ukikaa unadunda dunda, yani mawazo hayatoki kichwani, yani kila dakika nawaza tu. Kwa hiyo unathibitisha leo tukinywa pombe mawazo yanaisha.
Na kuhakikishia mawazo, ukimwi, sijui kama sijui kuna UTI, sijui zote zinaisha. Kwanza pombe ina vinaniliu fulani, sisi hapa wa kemia tunaita kama vikemikali fulani ambazo zinaua vidudu vyote vya mwilini.
Sikia nikwambie, mimi leo sinywi sana, sija kawa siku tena mimi na leo hapo na niletea tena lichuga lako nikalichape. Mimi sitaki.
Ah, mimi siwezi kuletea chuga kaka. Yaani bora hata nikununulie kreti 10 za bia unywe kuliko kuletea ule mshangazi sijui mnene takataka moja ile. Alafu mimi labda nikupe funzo moja. Wewe usio unaogopa. Wewe mwanaume, eti kutembea na chuga ndio una ukimwi. Kuna watoto wanazaliwa na wazazi wao wana ukimwi. Ukiangalia damu moja, mama na mtoto, lakini mtoto hana, mama anao. Kwa hapo kitu cha kufanya, ondoa pressure bwana Manyakenda. Tupige pombe. We mama vipi, mbona tuletea mipombe mengine wakati mimi nimelipia bia mbili tu?
Mimi nikajua labda Duli umeagizia nyingine.
Hata mimi bia zangu mbili nashangaa mipombe mengine. Kwa sisi hatutaki kulewa sana.
Yule alokaa kaunta pale.
Hey, chuga tena. Mama.